Ebitoke tangia kipindi kile aachane na Ben Pol, utakumbuka umepita kipindi kirefu sana hapa katikati, na yeye mwenyewe hajaweza kuweka wazi ni mtu gani ambaye pengine alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hata kipindi kile utakumbuka hata Ben Pol kwenye interviews alikuwa ni mtu ambaye anaonekana like alikuwa kwenye mahusiano na Ebitoke, lakini sio mahusiano ambayo pengine alikuwa yuko proud nayo, yani kwamba anajivunia kuwa kwenye mahusiano na Ebitoke. Sijui pengine ilikuwa ni kiki ama unajua zile, lakini wengi tulikuwa tunajua ni mahusiano ya hivyo. Lakini sasa Ebitoke ameamua kumshare mpenzi wake, ila yeye amemuita mume, sijui wameoana lini. Sasa sijui kama ni ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna anayejua. Umeona eh? Ambapo ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa inawaonyesha wakiwa huko Kilimanjaro, unajua tena kwenye maporomoko sijui ya maji, wanakula bata wenyewe. Alafu akaweka hiyo picha wakiwa wamekumbatiana kimahaba sana, akaandika mume pamoja na emoji fulani hivi ya kiss. Kwenye comments hapa watu wengi wako surprised kwa sababu ni kipindi kirefu sana kimepita cha Ebitoke na hajawahi kuzungumza wala kuonekana na mtu yoyote ambaye anadhaniwa kuwa naye kimapenzi.
Hatimaye Ebitoke, mambo si mambo, hatimaye Mungu si Asumani, Mungu si Athumani. Hatimaye Ebitoke kamulikiwa taa na yeye baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Ebitoke naye mja, hatimaye Ebitoke haikuwa ndani, Ebitoke apata mume, au sio bwana? Na nakumbuka na kipindi anamzungumza kuhusu Ben Pol, alisema yeye ni mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume, si ndio bwana? Yaani kama kazaliwa yani.
Ben Pol alichukua uke wake.
Yaani hajawahi kukutana na mwanaume kimapenzi yani. Kwa hiyo alikuwa kama kazaliwa. Umeona? So kama ilikuwa kwa Ben Pol ni kiki, it means kwamba kipindi hicho mpaka muda huu sasa bado alikuwa kama kazaliwa. So huyu mumeo sasa hivi kapata kitu kipya yani. Kitu kipya. Kitu kipya. Manganyu yani. Kitu kipya kabisa. So Ebitoke of course najua sasa hivi huko alipo na jamaa kama ni mahusiano kweli, maana hawaeleweki hawa. Inawezekana mwisho siku sijui ni comedy au mwisho siku ni ngoma au ni vipi. Kwa hiyo tumpe muda, ila kama ni kweli mimi nimefurahi na namtakia mapenzi mema huko alipo, maisha mema na mtu wake. Kwa hiyo kama Ben Pol nafasi aliichezea jamaa, sasa akachukua mzigo. Umeona? Kwa hiyo maisha safi, sisi tumefurahi kuona hatimaye Ebitoke na mafuta yake.
Mafuta ya mawese ambayo alikuwa anajipakaa yale kwenye uchekeshaji. Sasa inaonekana ni mahusiano serious kwa sababu hata kuna baadhi ya comments watu wamekuwa wakimuuliza na wajibu, na inaonekana ni issue ambayo iko serious. Lakini kwenye swala hapa la mume hatujui wameoana lini. Unajua zile mpaka yeye mwenyewe kuweza kumuita mume, pengine walifunga ndoa kimya kimya kutaka kutangaza. Inaweza kaa yale ya Ben Pol na Anerlisa, unajua zile, na yeye kaamua kuchukua mume wake na akaweza kufunga ndoa, na mwisho wa siku maisha yakaendelea. Hakuna mtu anaweza kujaji kwa sababu wao ndio wenye maamuzi ya ndoa yao iweje na maisha yao yaweje, au sio? Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.